That's what you want to tell me. Ilifanyika kidogo, si ndio?
Si mara mbili tu.
How long? Shit. And you have the audacity. Hey, you have the audacity kuniambia ni mara mbili peke yake.
Sio mimi nilianza. Sio mimi nilianza, babe.
Acha kuniambia ujinga.
Twende home. Twende tukaongee.
So this time, this whole time I've been stupid. Yani, I've been stupid nikijua you're just cousins. Yet they are so
That you real cousin.
Yeah, he is my cousin.
Niwashe. Si nikutumu uwachokoze. Watakusikia. Huwa wapendangi wanaume. But usijali. What is the worst that can happen? Sasa ni si tuwasumbue kidogo, kuna biashara tunapiga moja mbili, si kitu mbaya.
Biashara.
Si biashara mbaya, si illegal business. Anyway, si ni content creators. Tunawaka. Niko na yule jamaa bata record, so usidhani anakurecord. Mimi naomba tu subscribers. Mtu ameomba ameshinda, mtu ameiba. Ile tu alinaomba tu, unajua hali ya kuhustle, maisha ni ngumu. Na hatuwezi kaa kwa nyumba tujifanye ati tunangoja serikali tuandike kazi. Kama hakuna kazi tunajaribu kujipanga jipanga.
Uko sure record.
Azizi. Hiyo nakona, hiyo lazima nikwambie, ukinisusa hizi sina hizi nakwanga tu backup zangu nikiwa hivi kwa field. Ndio hata in case mtu aseme unataka kumuibia, wanasema hapana, huyu jamaa alikuwa anaomba tu subscribers.
Ah, kama subscribers haina shida.
Hamjaona sura kama hii before?
Mimi sijawahi.
Madam?
Nikienda job, I guess ninaonanga wasee hapa hivi.
Ukienda salon?
Niko na biashara tu pale hivyo chini. So naonanga tu watu hapo hivi but sijai pata shughuli wanafanya nini.
Unaionanga? Na hii sura unaonanga?
Eh?
Hii sura
Unajua unaweza labda nimekuona but unajua una changing clothes so but I see,
ni mimi tu, ni pembe tu.
Ah, mimi kusema kweli sijai hajua.
yeah, I see something happening here.
Na mnajua Willy Paul?
Willy Paul, mmoja mwimbaji. Ah, huyo anamjua.
Otile Brown?
Ah, huyo anamjua.
Sasa ni mimi tu amnijui kwa nini? Na hii bidii yote ni mimi tu bana. Na vile natia bidii hapa juu chini juu chini juu chini, natembea mitaa zote.
Okay, sawa, lingana unakwanga wapi?
Mashinani.
Unajua saa.
Okay, huwa natembea. Tuseme tu though si internationally sana, but naweza sema last month tumekuwa Tanzania, tumekuwa huko kote.
Ah.
Tuna plan kwenda Uganda pia Kenya na Kenya every state we have to be there, every county. Because what we do one ni ile education tu, ile civic tu ya mavijana, ile kujaribu kuempower watu, kuwachanua, ile tu way yenye watu wanaweza jiempower.
Oh. Oh.
Juu saizi unajua vitu ni mingi, temptations pia ni mingi, watu watoke kwa wizi na vitu mingi.
By the way, kwanza hii area vijana wanataka hiyo empowerment sana watu wa.
Tuna trying. So unajua this is the best way. Na pia tukikutana na watu kama nyinyi pia, maybe uko na piece of advice. Hapo ndio sasa tunaweza washa kamera, usaidie watu na wisdom. Niliambiwa where I was born or where I come from, a man with the suit never lack wisdom and intelligence.
Okay. Ah, wisdom iko, wisdom iko.
Na hakuna haja ujifiche na wisdom. Watu wanaitaka.
Asa wajua sasa shida ni mashughuli, mchana asubuhi umetoka mapema, hata sasa ndio nimepata time kiasi ya kupiga marona na wife hapa.
Unamtembeza mdogo mdogo. Ni mzuri ama anakusumbua sana?
Tuko tunaenda kuangalia salon huko hivyo.
Oh.
Eh.
Unasongesha nywele nikuje mniweke ka blow dry hivi.
Hadi kuna kinyozi pia.
Hata kuna kinyozi.
Kinyozi. Si unaona vitu kama hizo sasa hata nyinyi mnaweza zimarket place kama hii. Huwezi jua watu wangapi wanaweza kuja kunyoa, watu wangapi wanaweza kuja salon. Si ni kweli, sasa ni watu wa hatuwezi tegemea serikali.
Yenye hata za tusaidia pia kumarket hiyo kinyozi.
Si unaona tunaongea. Basi tusimame hivi dakika moja. Si unaona we are now talking now. That's how wanasema when two men meet, great things happen.
Yeah, of course.
Mimi kwanza nasemanga there's something called wisdom of the week kwa hii channel yetu.
Wisdom of the week.
Yani give them any piece of advice for this week. Ukitutangulia hata up wisdom of the week ya kuanzisha hii wiki, hata kile ilianza jana, kuna one or two kitu.
Oh, wisdom of the week, yeah. Oh.
Niwaambie tu kitu tu tafadhali tu.
Okay, mi naweza sema never never, yani usiogope kuanza. Don't fear to start because the fear to start is the beginning of failure.
Don't fear to start.
Unacheki? Like waweza pata uko na idea noma sana.
Sawa, kumbe hakuwa ndiye amewasha kamera ati tusimame na baby girl, si ni kudisplace kidogo tu tafadhali. Huyu pia ako tu kwa kampuni yetu.
Oh.
Ni manager wangu hapo, usimuone hivyo.
Oh, I was just saying, eh?
Hapo unatusikia vizuri?
Never fear to start.
Yes, never fear to start. Because apart is the beginning of failure.
The fear of starting is the beginning of failure.
Yeah. Because
Nilikwambia jamaa kuna kichwa extra, yani.
wapata vijana huku nje wako na ideas kali kali, unacheki? But saa wanaogopa nikianza itaendeleaje, unaona? Not unless you start, utajua the end product yake.
Wow.
Yeah.
Mami ana smile tu, yani. Mami utupe wisdom. Naona una smile tu.
Advice.
Yeah.
Nitaongezea tu hiyo ya never fail to start, but mi nitasema never fear to start, especially sahii watu wanaogopa ndoa sana.
Hey, sana sana mimi. Usiende hata mbali.
Ah, ndo ni mzuri.
Ningetaka kuencourage ndoa ni nzuri na marriage works, na kama wewe ni dada unapenda kazi yako ni kusubmit kwa bwana yako, na bwana yako kazi yake ni kukupenda kama venye Biblia inatuambia.
Of course. Of course. Yeah.
Hey. Nyinyi mlistart when together?
Sasa tuko 6 years.
Tushaka 6 years.
Hey. With this wisdom, naona hapa mkienda 6 years. Salamu niko nazo mingi. Mimi niko na ile jinsi ya Uluya.
Wewe ni Mluya.
Anything tu. Nikiona kitu tu worth appreciating, I'm here to appreciate.
Yeah.
And I love that by the way vile umesema. Oh, you want to add something on top?
Ah, na kwa sasa tumekaa 6 years. Na of course kwa mwanzo mwanzo haikuwa rahisi, but wajua kupata bibi anakuelewa.
Are you stable ama bado? Unajua siku hizi stability ndio wasichana wanaangalia.
Okay, I can't say I was stable, but I was doing something. Unaona? So ile kujipush, unajua already kuna familia wajua. Sasa I have to provide for my family, nafaa kuwa protect na kila kitu. Unacheki? So you have to push yourself outwards, unacheki? Alafu pia my wife hapa hivi ndio amekuwa akisupport na nikitoa idea ana support pia. Hiyo ndio to keep moving.
Wow. Is she ama wale ni tu? I always ask everyone. Mimi as a lawyer, I use lawyer as example. There's a place in Luhya called Shamakhokho.
Shamakhokho, Kakamega I think.
Naona unaijua area kama hivyo. Maisha ikawalemea mzee sahi. Do you have a kid ama kids ama
Na tuko na watoto
We have two children.
two?
wawili, yeah.
Acha niendelee salamu. Those are achievement in life, they are not petty things. Maisha kulemea.
Mm.
The only option you have is to go back to Shamakhokho. Will you accompany your husband?
My husband.
Juu huko ni ushago sana, ushago ndani.
Yes, nitamu accompany kwa sababu tulisema till death do us apart.
Is it till death? I mean, death yani imekuwa pesa. Kusema tu kweli. Nowadays it's still death, till death. Ukikuja
Hapana, ni death ya kifo.
death ya kifo.
Mm.
Si pesa. Because sometimes people make a lot of funny promises in church. Till death, till death.
Mm.
Mtu akisota saizi upate tu accident where you are no longer productive.
Yeah. But then kitu nini, it's a reality by the way, it's a reality.
It's not it.
Yeah.
In fact, hata we as men siku hizi inabidi we go extra hard ndio tusii death ya pesa isitukuje.
That's why kwambia lazima upush, lazima upush. Unajua ndio as a man, you're the head of the house. Unaona? Ndio inaweza fika point ujisikie maybe unataka kuambia wife nisaidie pesa moja mbili, lakini before ifike hapo, unajua si rahisi pia kuomba pesa. So you don't allow ifikie hapo hivyo. You just have to push one or two things hapa na hapa.
Mami, mimi naogopa ndoa.
Yeah.
The reason being, siku hizi I just meet people and I get scared.
Yeah.
People have good pieces of advice, but how they live is totally different. Ni kama uone mapastors, they preach so well, but chini ya maji wao ndio wameenda na mabibi za watu karibu wote. So we don't even know. We are trying to see who do we trust. Okay, nikitaka kuoa sahi nitafute msichana na kaaje.
Msichana maumbile ni muhimu, but mtu anaangalianga tabia.
Hiyo tabia ndio hata nasitaka kuniambia.
Unaangalia familia mahali ametoka, kwa sababu familia kuna vitu mingi, background, na unaangalia kama roho imependa.
Kama roho hiyo. Na siku moja mzee aseme anaongea pali mimi natoka huko tunakuwa na mabibi wawili watatu. Akisema anataka kuongeza wawili watatu, utakubali?
Hiyo ndio ilikuwa our first conversation, na aliniassure hawezi ongeza bibi mwingine.
Hiyo siwezi. Hiyo siwezi.
Angekwambia anaweza, ungekubali?
Singekubali.
Mbona?
Juu sipendi kushare.
Na kama Mungu alipanga, unajua mimi ni mcha Mungu.
Hapana.
Mungu ako na mipango ya kila mtu different.
Mungu hawezi panga ukuwe na wabibi wawili.
Mbona wenye walikuwa nayo kwani ni laana?
Mimi sijui koza hata Mungu akiumba Adam alimuumba na Eve mmoja.
Na mbona kina Abraham wale watu Mungu aliheshimu sana walikuwa na wawili, watatu, wanne?
Walikuwa na lakini ule chenye inafanyika kwa Biblia.
Abraham nini limfanyikia?
Wewe uliona chenye si alikuwa na hiyo bibi hiyo concubine. Alafu Ishmael hakupata urithi yoyote.
Hapana, wewe si
Mtu mwenye alikuwa recognized alikuwa Isaac peke yake.
anadanganya.
Polygamous family ni sio mbaya, but at the end of the day ikikuja ni nzuri kwa kusatisfy mwili ya mwanaume, but ukikuja kuangalia sasa generation, at the end of the day watoto ndo wanabaki na hiyo childhood trauma nini, juu hakuna venye marriage sio tu bibi na bwana, but pia kuko na watoto wanatoka kwa hii marriage. Ni nini tunawaonyesha, ni maadili gani tunawaonyesha, vitu kama hizo.
Kati ya mtu ako na bibi wawili na mtu anahanya na yeye sasa si bibi na mtu anahanya, gani afadhali? Gani tukienda mbinguni?
Hiyo swali ni ngumu.
Hakuna
Hiyo swali ni ngumu.
hapo, hakuna.
Hiyo swali ni ngumu.
Huyu ako na wawili. Si Waislamu wanakuwa na mabibi watatu wamekubaliwa.
Hao ni Waislamu.
Kulingana na dini yao,
Sasa si ni binadamu pia tu kama sisi.
ni dini yao.
So kati ya huyo mtu na mtu msherati, huyu aseme tu afadhali mmoja, lakini kule tu yani Father Abraham watoto nao ako nao kisirisiri
Kaa ningekuwa Muislamu then polygamous ingekuwa
Lakini afadhali wewe mwenye ako hapo unamjua kuliko mwenye
ya kuficha.
kwa kuficha.
ya kuficha naye inaweza kuwa ngumu kidogo.
Si mara mingi nikitembea barabarani naona kila mwanaume ako na bibi wawili, bibi ako na bwana wawili, but wanaje wengi.
Bibi bwana wawili?
Ushaiangalia simu ya your partner ama your partner ushaiangalia?
Sina haja ya kuangalia na I trust my husband.
Achana trust. Every couples ukiwaleta they always trust each other.
Yu nipatia simu, ninaangalia M-Pesa nikitaka kujitumia pesa,
Hapana.
Okay, let me ask you this simple question.
vitu.
Sitaki hata kuinvade privacy but nataka kuona. Uko na your phone hapa kama example.
Niko nayo.
Iko na siri for example. Kwa siku hizi watu wako na siri. Iko na siri.
Unajua mi huwa nasema simu yake ni simu yake, yangu ni yangu.
Hapana.
Hebu nikuonyeshe kitu hiyo yake yake yako yako.
Niko
If you are just honest, hamna kitu mnaficha. Kwa hapa kwa simu kuna mambo siku hizi. Watu wanapendana until phone do us apart. No ni phone. Uko na siri?
sina.
Sidhani kama ako nayo.
Sina.
Huwezi jua.
Though wasiangalii but okay, sijai hata fikiria cause hajanipatia reason.
Si ndio maana inaitwa siri. Na hata mimi sitaki nikupatie reason. Umchukie bure ama ujichukie bure. But kuna hii kitu yetu hii.
Kitu gani?
Hash 805 double plus 63. Jua hujui but si hack simu but imereveal vitu mingi sana. Unaiona? Hii then una close then una launch. Then unabaki unauliza watu. Je, yani kuna kitu inaitwa pre-counseling inakuanga important. We give it on both sides that in case uko na watoto wangapi? Wawili. In case I've seen men wana raise watoto si wao. Ukipatanga kitu kama hiyo utaua bibi, utaacha kuoa tena, utakuwa na mabibi wengi sasa kama mimi, ama utaamua aje?
Sijafikiria hiyo.
Unafaa ufikirie. Ushaipimwa HIV AIDS?
Mimi?
Unajua kwa nini nakuuliza hivyo? Ni kuna pre-counseling. Wanakuuliza in case upate uko positive. Unajua huwezi waambia ati mimi sijaifikiria hivyo. Lazima ufikirie because
Wa.
in life everything comes with either disappointments. Ama, si ni ukweli mami?
Ni kweli.
Yeah. So long as bibi pia wanasemanga is not your relative. You are just two strangers who met. So
Hiyo swali ni tricky, ni ngumu.
let us now see. When you see green line, danger. When you see yellow line,
But namtrust.
safe. Now, which is a good thing. Even if I were you, I would also trust some, but mimi naulizanga mtu wazazi wamekuuzia, wao wenyewe wamekuuzia, wewe utamwamini? Kama wewe umeuziwa hata kwao mtalimzaa yuko na mtalimzaa, Uzae mtu vile sasa unalea tu mtoto uende uzie tu mtu. Ajue hata kama ameuzia mwizi, akauzia mtu anaua watu. Wewe ni nani?
6 years hapana.
Na mzazi hawezi uza mahali.
Hawezi jua. Hata unajua wazazi pia wamekutrust. Si unaona watu wanaua mabibi zao. Hadi mzazi anashangaa tulikuheshimu unaua mtoto wetu kwa nini?
Nimeona by the That's true, that's true.
So trust hizo ni normal.
Lakini hapana. Bado
Bibi mwenyewe hata ana delete vitu mingi, unajua ngama unataka kusema inaja. Messages ame delete kama 4000.
it was
Si ni ukweli ama ni messages za biashara? Amuulize.
ah,
Kama anadanganya.
ni anajua.
Ni za Safaricom na M-Pesa na
Si Safaricom.
Ni anajua tu.
za Airtel.
Ndugu, mambo zinakuanga hapa chini ya nini?
But haiwezi nifanyia hivyo. Si ndio?
Siwezi.
Haya, wewe sema tu mtaweza kufanyia. Sasa utapata bibi yako ameandikia mtu amhoni, acha tuanze na honi.
Ati amhoni? Hapana.
Haiwezi.
Haya. Wewe uliuziwa mali, chukua mali uliuziwa. Ukienda kununua gari, unaipitisha kwa mashini unakuanga na imani hii gari huwezi pata shida.
Kuna na quality assurance.
But si bado shida hutokeanga.
Yeah, hoja hii gari ni gari.
Sasa mtu ni wasi. Ukiwa mtu huwezi jua labda ni mlevi, hiyo siku ndiye alikuwa sober. Haya. Zote wanaandika mwet, usicheze. Iko. Hadi threesome. Hadi basi watu siku hizi wanaenda vitu mbaya mbaya sana.
Hey.
Yeah, iko.
Hapana.
Did you come inside? Yeah, iko. Kitu ni God fearing.
I own God fearing ameokoka.
Yesu ni Bwana, haleluya.
Amen.
But hata watu wameokoka pia ukuwa honi.
Na ndio maana niko hapa.
Na ndio kwa maana ako hapa.
Mistake sioni. Sex. Naziangalia zote. Sex iko, lazima niangalie kama ni, yaani hizo vitu nimeweka linaleta messages zote kwa simu yote chwa. Nione sex inasema nini. Umesave mzee aje?
Eh?
Umesave mzee aje?
Sweetheart.
Sweetheart. Hakuna namba moja ama mbili?
Kona moja.
So yeye ndio sweetheart. So nikipata kitu chini ya mtu si sweetheart, lazima utueleze. Mbona hakuna story ya February hapa 20th? Ati I'm sorry basi. Okay, we did not have sex yet. Najua nimekuhurt but sita repeat. Sikujua you can be jealous. Najua mtu uliza, mimi nauliza tu, si umeona nikisema ama ni messages 20th.
Februari.
Nataka sema unajua hiyo message imetoka kwa nani? Like text. Alikwambia I'm sorry basi, okay, we did not have sex yet. Najua nimekuhurt but sita repeat.
Leta simu.
Sikujua you can be jealous.
Imetoka kwa nani?
Unajua imetoka kwa nani?
Hatujaongea story kama hiyo.
Bibi yake akamwambia huyo msichana ni malaya na mimi sitaki ukedi, na umesikia vizuri hakuna madawa saizi. Kama ni mimi na wewe, acha ibaki hivyo. Ndio maana nilikutetea ukuje Nairobi. Jamaa akasema I'm sorry basi forgive me. Akasema sawa, last warning at thanks.
Hakuna kitu kama
Ngoja, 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 ngoja.
Tena kuna kitu hapa sina keys nimezisasa.
Ngoja.
Ronald. Ama nini? Ni sex.
Si Ronald ni kazini yangu.
Ni kazini yako but
Tunakwanga naye pale kwa job.
I'm sorry basi. Okay, we did not have sex yet. Najua nimekuhurt but sita repeat. Sikujua you can be jealous.
But this is nothing.
Ngoja, ngoja, wait, just wait.
Hata tujasema it's something.
Just wait. Sikujua you can be jealous. Why, how?
Exactly. Nawezaje kuwa jealous kwa kazini yangu?
Sasa ni amekuambia, yeye ndiye amekuambia hivyo. Ati huyo msichana ni malaya na mimi sitaki.
Tuyo msichana ni malaya na mimi sitaki ukedi.
Mimi nilikuwa tu namkataza kuna msichana mwingine.
Na umesikia vizuri hakuna madawa saizi.
Kama ni mimi na wewe, achi
Ngoja, ngoja.
Babe, wacha ni
baki
Ngoja, ngoja, ngoja.
explain.
hivyo, ndio maana
Ngoja.
Wacha ni explain.
nilikutetea. Kama ni mimi na
Hapana, kuna dem alikuwa anakuja hapo.
Nyamaza.
Unajua Ronald ni orphan na yuko na sisters wengine.
Nyamaza. No, no, no. Just shut up. Shut up. Shut up. Acha tuanzie mwanzo. Huyo msichana ni malaya na sitaki ukedi.
Mwingine amekuwa akikamkutafuta.
Ukedi inatokea wapi?
Eh?
Ukedi inatokea wapi?
Sitaki yeye apate, yeye apate ukedi Ronald
No, where does HIV comes? Umesema wewe hutaki ukedi na hakuna madawa.
kwa familia.
Kama ni mimi na wewe, acha ibaki hivyo. Ndio maana nilikutetea huku. Okay.
Babe, wacha ni explain hii kitu.
Wait.
Hata sio hivyo, wacha ni explain.
Ati I'm sorry basi, forgive me. Yani no, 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 no.
Hapa nilikuwa namuona,
You can't ukedi na okay, ukedi na kumwona inatokea wapi?
sikuwa nataka yeye apate ukedi alete kwa familia.
You are Ah yeah, don't give me that shit manzi. Unasikia?
But it's true.
Hapana. Yani mimi oh my goodness.
Babe, there's nothing up hivi. Nilikuwa tu nina warn Ronald.
Ule
Hata unajua Ronald yeye ni orphan, yuko na sisters wale wengine wawili. Sasa nilikuwa namuona, huyu dem anakuja kumuona, yeye yuko wa kutembea huko nje na anaweza mletea AIDS.
No, the story iko hapa. The story iko hapa. Sikujua you can be jealous. Why are you jealous about Ronald? Akiwa na msichana. Why?
I don't know what he meant.
No, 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 no. You can't tell me you don't know what he meant. You can't tell me you don't know what he meant.
Sasa hii ni maneno gani umeenda kwa messages zangu?
Ati but ati najua nimekuhurt but sita repeat. Sikujua you can be jealous. Afu ananiambia ati he meant something else. What? What?
Babe, there's nothing there. Hata wewe unaona hakuna kitu.
What? Okay, alikuwa anamaanisha nini? What was he meaning? Yani
What? He's the one who wrote, not me. I don't know what he was.
I feel like stupid. Mimi nimekufanyia hizo vitu zote.
Babe, there's nothing here. Twende home.
No, no, I'm not giving you this phone in fact. I'm not giving you this phone because mimi nilinunua na pesa yangu. Sawa? Yani nikaku nyamaza, I'm talking.
Saa hii ni story gani?
When I speak, you shut up.
Si we go.
Sawa? Nikakuoa. Tumekaa na wewe, I've provided everything, every single thing. Hadi nikakutafutia house help. Usikuwa fanya kazi za nyumba. Hadi nikakwambia chagua business unaweza fanya. I gave you options.
Alafu unaona kana naweza kuhurt.
But you insist. I've said shut up. And you insisted you want a salon and a kinyozi kwa sababu ile mama mwenye alikuwa pale hivyo alihama, that hiyo place inaweza kuwa mzuri. Yet the same same salon sijaipata hata shilingi moja yatoka hapo. The rent hiyo salon imekuwa almost one year sahi.
Nikaa hapo for how long?
Sijaipata any single shilling kutoka hapo.
But babe, si unajua venye kazi iko sahi.
Rent mimi ndo nyamaza. Nimesema nyamaza. Hiyo salon mimi ndo nalipia rent kutoka kwa pesa yangu. Mimi ndio nalipia stima, maji, hata hizo cosmetics and all that. Na buy kwa pesa yangu. Anashinda akiniambia hapa ati hakuna ma customers sijui nini, ati ile vita ya Gen Z venye ilikuanga hakukuwa ma customers. Yet you don't do anything hapo hivyo. You just doing stupid things now you are so called cousin. Mtu mwenye mimi nimemtoa ushago. After you convinced me I was to bring her cousin.
Ni kazini yake ama yako?
Her cousin.
Sasa kusema ukweli unaweza kuwa na relationship na kazi yako.
Anaishi wapi?
Tunaishi naye kwa nyumba. I was to rent for him a house. But akasema acha akae na sisi hapo. Kwa sababu hajakuwa stable and all that. I was to bring my brother kutoka ushago akuje afanyie kazi kwa kinyozi. But she told me that her cousin ni orphan. Na sahi hakuna venye yako. That I should just help support him. Then akiwa stable atatoka. And I thought it made sense kidogo. And I brought the cousin. After cousin amefika Nairobi, I told her acha basi tumrentie nyumba, tumbuy hata mattress ama nini. Akasema no, aishi kwetu.
Sasa story yote ni ya nini?
Nyamaza, I'll give you time to talk. Akasema tuishi naye kwa nyumba yetu. You see, I pay that man.
Na I provide everything. Hata tu hadi nikienda kutafuta nguo nambaia. Tukienda family out tunaenda pamoja. Then this is the stupid thing you're doing.
Babe, hii tu ni message.
Imeanza lini?
Hii tu ni message.
Ilianza lini?
There's nothing going on between me and Ronald.
Listen, I want straight answers. Ilianza lini?
Hakuna kitu ilianza.
Ndakuuliza ya mwisho.
Hakuna kitu ilianza.
We, mtu akwambie, we, sikia, listen.
So why did you have to go through my messages?
We upate mtu anakwambia ati okay, you do not have sex yet. Najua imekuhurt, but sita repeat. Sikujua you can be jealous. What does that mean? Nijibu, what does that mean? Siongee?
Si ni tu message babe, hakuna kitu ingine.
Hapana, a message cannot just be a message.
Ni huyu Ronald yeye ndo alianza.
What does it mean? Nataka hiyo jibu.
Hata hakuna kitu ilifanyika sana.
Hadi nikaenda nikachukua loan 350,000. Nika set up that salon na kinyozi. Ndio asikae nyumbani idle.
Hakuna kitu ilifanyika sana.
Vitu ziliibiwa kwa hiyo salon. And I insisted tuweke CCTV.
Twende home.
Niache. I insisted tuweke CCTV cameras. Akakataa akasema vitu zitakuwa sawa. So this is what you are hiding.
Hakuna kitu ilifanyika sana.
Hii ndio ulikuwa una hide.
Sasa ni nini? Ni nini?
This is what you are hiding. Huh?
Hakuna kitu ilifanyika sana.
Oh, kwa kitu ilifanyika sana, sio ilifanyika kidogo. That's what you want to tell me. Ilifanyika kidogo, si ndio?
Si mara mbili tu.
How long? Shit. And you have the audacity. Hey, you have the audacity kuniambia ni mara mbili peke yake.
Sio mimi nilianza. Sio mimi nilianza babe.
Acha kuniambia ujinga.
Twende home. Twende tukaongee.
So this time, this whole time I've been stupid. Yani, I've been stupid nikijua you're just cousins, yet they are so
That you are real cousin.
Yeah, he is my cousin. But the parents died.
hey. And then so ukaanza kumsupport.
So juu walidai, it means
No.
How stupid
See, I was just helping him.
have I ever been? You insisted tumlete. Kumbe you had all things planned out.
Nothing was planned. He started it. And hata
And are you stupid?
nani mkubwa kati ya watu?
Are you stupid akianzisha huwezi mwambie umeoleka? A mother of two children. Can you be so naive?
ni tu venye tu mtu lose control.
Wacha kuniambia ujinga. That's nonsense you're telling me.
Pole.
That is nonsense unaniambia.
Ni venye tu mtu lose control.
Unasikia? Na I'm not ready to listen to any such stupid things. Unasikia?
Ni mara mbili tu. Hata
No, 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 no. In fact, hata saa hii hiyo usiniguze.
twende home.
Ile trust nilikuwa nayo saa hii imeisha. Ile trust nilikuwa nayo kwako imeisha.
Sasa
Unasikia?
nipatie
In fact hata sitaki kuona. Yeah, that's nikwambia simu sikupati.
nipe simu.
Wewe ununue simu?
Wewe ndo ulinunua.
Exactly. So whose phone is it?
I'm sorry.
No, whose phone is it? It's mine. Sawa. Ile salon. Unajua pesa nilitumia kuweka pale.
Let's go and talk.
No, unajua sikiza, sikiza.
Let's twende tukaongee nyumbani.
Nimesema nikiongea una nyama. You shut up. Ile salon umeweka hata shilingi moja pale. Yaani unaona tu niko na pesa, si ndio? You just see, oh, he has money, he has money to. Unajua ni project ngapi nimeweka on hold?
It was just playing around. It was nothing.
Nyumba bado sijamaliza kujenga. Loan inanipatia stress kulipa loan. My bro ako pale hivi anangoja nimpeleke campus. And yet you're doing nonsense. You're doing nonsense.
I'm sorry, babe.
Don't sorry me.
It was nothing.
Acha. It was what?
Nothing.
It was nothing. Mara mbili. It was nothing. Na hata I'm sure watu umeifanya kwa nyumba. In our own house. Penye watoto wako. And then tell me it's nothing. You must be joking. Hiyo time yote nimekuwa blinded. You can imagine, nimekuwa blinded. Pesa nimeweka, pesa, nyamaza.
Sasa kwa nini unamwambia maneno yetu? Si twende tu.
Pesa nimeweka hapa hivi imetosha hata kununua gari.
Because I thought I'm building a family. Kumbe tu ni
I'm sorry.
don't tell me you're sorry. In fact, hata shughuli nilikuwa niende siendi. I only have one business today. Kuhakikisha wewe na hiyo kinyangarika hiyo, you are out of my house. Unasikiza?
It doesn't.
Unanisikia?
Haijafikia hapo.
Yes or no?
Haijafikia hapo babe.
Unanisikiza? Yes.
Hakuna kitu haiwezi suluhishwa.
Don't babe me. Sa story ya babe weka kando. I don't have time ya babe.
Si ujaribu kuongea na angalia wewe ndio umeleta hii story zote.
I don't have time ya babe. Unasikia? I'm giving you 1 hour.
Mimi siendi mahali.
One, hey, don't tell me uendi mahali. I'm giving you 1 hour.
Wewe ndio bwanangu, mimi siendi mahali.
Sikiza. Ambia hiyo kijana itoke pale. Hapo kwa kinyozi sitaki kumpata hapo. I'm giving you an hour. Go pack your things.
Twende babe.
Go pack your things na utoke kwangu. Unanielewa?
Si wewe angalia ile maneno umeleta.
Naongea na wewe unaweza kusema si wewe hapa. Go pack your things na utoke kwangu.
Sasa unataka kunipiga babe.
Na hata naweza kupiga hapa, kwani hata nisimamisha hapa.
Twende home tu tuongee hizi story.
Hakuna kitu tunaongea. Nishamaliza. Go pack your things na utoke kwangu. Naambia mtu atoke pale. Can't be harboring pests, unakuja kunikula kula hapa hivi kichwa kila saa.
Si ongea na yeye, wewe ndio umeleta hii story yote.
I have children to take care of. Sawa?
Then give me that.
Niko na watoto wanafaa kuangalia. Unasikia? Hiyo kazini yako sijui ni kazi yako ama ni bwana wako ama ni boyfriend yako, mimi sitaki kujua ni nani. Muende pale, mwokote takataka zenu zote, mtoke kwangu. 1 hour. Na sitajirudia. Ngoko ushaanza kuenda. Nimesema enda. Can you imagine such nonsense? Unajitolea ku what is this?
Wewe huyo ni joka huyu.
Unajitolea kupea mtu maisha mzuri lakini haoni. Haona tu pesa iko, pesa iko.
Wewe mcheka sienda kuchore vitu na wewe kazini wake ni kama ni mwizi.
In fact, acha nimfuate saa hii. Because in fact hata I'm sure hiyo pesa ya salon wanakula pamoja. Because how comes 1 year sijapata return hata kidogo.
Wanakupima ufala. Ufala.
We, nimesema
Mkatie hiyo kitu ndugu yangu.